Toka Juni 2019 hospitali ya wilaya fedha zimekuja bilioni 3 milioni 490. Mheshimiwa mbunge huyu amehangaika, msione vyaelea vimeundwa. Mheshimiwa Profesa Muhongo anahangaika sana kwa ajili ya wananchi wa Musoma vijijini. Wananchi wanasubiri huduma, wakina mama, watoto, wazee, vijana. Hospitali nzuri kama hii, tena view nzuri, unaangalia ziwa Victoria linafika hapa kulia, kushoto. Mimi niwapongeze kwanza, mlichagua site nzuri. Lakini kwa nini wananchi tunawacheleweshea huduma na wakati fedha, na kama nilivyosema katika serikali ya awamu ya sita, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais Mama Samia anapambana na fedha nyingi zinakuja kwenye halmashauri zetu. Changamoto tunaikuta kwenye fedha kukaa kwenye akaunti za halmashauri, huku wananchi wanasubiri miundombinu ya huduma, lakini watendaji kwenye ngazi za halmashauri mnatukwamisha. Kwa hiyo tunapochukua hatua sio kwamba tunafurahia utumbuaji, mnatulazimisha tuwachukulie hatua. Kwa mkurugenzi, saiti ya kwanza nimekwambia na kuweka kwenye matazamio. Nimekuja hapa pia sasa, ndugu yangu Mheshimiwa RC, ile kamati yako ya madarasa ya Mama Samia naomba sana iwe ni operation maalum. Iwe ni operation maalum. Hawa kwa hali nilivyoiona hivi ikiendelea tutaenda mpaka 2025 bado wananchi wanasubiri. Kwa mkurugenzi, jipange. Nitakupa miezi mitatu nikutizame namna unavyoendelea hapa. Lakini huwezi ukaendelea kwa hali hii nikakuvumilia.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Kama kuna watu kwenye CMT wanakukwamisha niambie. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mwenyekiti wa halmashauri niko naye hapa na waheshimiwa madiwani. Msicheleweshe maendeleo kwa wananchi kwa sababu ya mivutano mivutano kwenye baraza la madiwani. Hata diwani kwa mujibu wa katiba ya chama chetu tumeaminiwa kusimamia ilani kwa muda bila kuchelewa. Kwa kama kuna diwani yeyote anakuwa ni kikwazo cha maendeleo, mtuambie kupitia chama, tutachukua hatua. Tumeelewana? Kwa hiyo nataka baraza la madiwani muwe kwa ajili ya wananchi, kuhakikisha fedha ambazo zinakuja kwenye halmashauri kupitia baraza zisiwe ni kikwazo cha kuchelewesha huduma kwenda kwa wananchi. Mkurugenzi, simamia hilo. Ukikwamishwa sema. Tumeelewana? Hata diwani tunaweza tukamfikia kwa njia kupitia utaratibu wa chama, kwa sababu sisi wote tupo hapa kwa niaba ya chama katika kusimamia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo baraza la madiwani mkae mguu sawa, mkurugenzi na CMT kaa mguu sawa. Kama kuna changamoto semeni. Tumeelewana?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Huyu kumpa miezi 3 aende kasi, lakini mahala ambapo tumeomba uchunguzi wa kina ufanyike wa matumizi ya fedha ni hapa Hospitali hii.
Kwenye hospitali ya wilaya.
Sisi kabla hii ya mama alizojenga hivi ambavyo wewe unasimamia vituo vya afya, sisi tulipata hiki kituo kwa upendeleo. Sisi ilikuwa halmashauri. Halmashauri haiwezi kupewa hospitali ya wilaya. Nikaenda kuomba, wakanipa nje ya utaratibu. Fedha zikaja. Matumizi ya fedha lazima yachunguzwe, kwa sababu tulivyokuwa na hamasa hapa ndio labda wakukueleza. Baraza la mawaziri la madiwani likapitisha mbali ya pesa ya serikali. Baraza la madiwani likasema kila kijiji kichange milioni 2 2. Nakosea madiwani?
Ndio.
Unaona huo taratibu huu? Yaani hamasa kwamba jengo lienda haraka. Tukahimiza wananchi wengine walikuwa wamekataa kutoa milioni 2 vijiji. Mimi nilipita ninawapa somo kwa nini wachange. Mimi mwenyewe kuanza kutoa mfano nikatoa mifuko 100. Kila mara penye ujenzi huwa nachangia. Na nafika karibu mifuko 400. Nikaona matumizi yanakuwa ya wasiwasi. Nikasimama. Mpaka sasa hivi sijaongeza mchango. Hapa ndio maana uchunguzi unatakiwa. Wameshikwa mara tatu. Yule wa kijiji cha Suguti yuko wapi? Yule msimamizi.
Niko hapa mheshimiwa.
Mmeshika wezi mara tatu au mara nne?
Karibia mara nne au mara tano.
Wezi wameshikwa na hapa mpaka leo unaingia hakuna hatua yoyote. Na kwa sababu
Hata mimi nimeishiwa nguvu kabisa, maana hatujui ripoti iko wapi.
wameshika wezi wengine red handed, wana vigae kwenye pikipiki, gari inakuja inasomba, mpaka hivi unaingia hakuna hatua imechukuliwa.